Asifiwe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Tazama neno hili Jehova Mungu, wacha ukasimame pamoja nami, ukanitie nguvu, ukanipe kibali machoni pako asubuhi ya leo. Ndani ya watu wako Jehova Mungu, kawafungue kwa ajili ya kila neno, wakasikia Bwana na kutenda sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Tumeambiwa katika Biblia, ikawa wakati ule, ikawa Sanbalati aliposikia ya kuwa ukuta unajengwa, ukuta wa Yerusalemu ulikuwa unajengwa wakati ule, ulikuwa umebomoka, sasa ulikuwa unarekebishwa ile wakati. Na Sanbalati aliposikia kuwa ukuta ule unajengwa, alighadhabika. Kwa nini? Kwa sababu hakutaka labda ujengwe tena, alikuwa anataka vile umeanguka, umeporomoka, ukae hivyo hivyo. Lakini walipoamka wale Wayahudi wakawa na nguvu, wakasema wanajenga ule ukuta tena. Yeye alighadhabika, hakupenda, akasikia uchungu ndani ya moyo wake. Kwa nini tena wanajenga? Kwa nini tena watu hawa wanataka kusimamisha ukuta huu? Kwa nini tena watu hawa wanataka kumtukuza Mungu mahali hapa? Akawa na ghadhabu ndani mwake, akawa amesononeka kwa sababu ile kazi ilipokuwa inaendelea alihuzunika, hakupenda. Lakini akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi ya Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Aliwaona wale Wayahudi labda ni wanyonge, hawataweza ile kazi. Aliona ni vitu hafifu, ule ukuta umeanguka, kwa hivyo hawataweza tena kuuamsha, hawataweza tena kuufufua. Akawa amefurahi ndani ya moyo wake kwa sababu umeanguka. Lakini waliposimama naye akaona hawa watawezaje tena kujenga ukuta huu? Imekuwaje tena wamesimama wanataka kusimamisha ukuta huu? Imekuwaje tena wanataka kuendeleza kazi hii? Bwana asifiwe. Wanataka kuendeleza kazi ambayo ilikuwa imeanguka, itakuwaje? Akawa na ghadhabu ndani mwake. Na je, walijifanyia boma na watatoa dhabihu au watatimiza katika siku moja? Je, watafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Akawa anajiuliza maswali mengi, itakuwaje, watawezana? Akawa anawadhihaki kwa sababu labda alikuwa ameona unyonge wao, lakini walikuwa na Mungu. Mungu alikuwa pamoja nao, aliwatia nguvu licha ya kuwa ilikuwa ni ukuta mkubwa ama kazi ilikuwa ni nyingi, lakini walisimama katika imani na wakasema watajenga tena na watasonga mbele. Bwana asifiwe. Licha ya kuwa Sanbalati amesimama, ameinuka, hataki kazi ya Mungu iendelee, lakini kwa sababu ya umoja wa wale watu walisimama na kujenga tena ule ukuta. Walisimama na wakajenga tena mahali pale, wakafanya mahali pale ni mahali pa takatifu, mahali pa Mungu, mahali pa ibada, mahali pa hekalu la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapotaka kufanya jambo lolote, adui asije akasimama mbele yako akupinge, aanze kukushawishi utawezana, aanze kukwambia, je, kazi unayoifanya utaweza? Wewe usisikie ushawishi wake, kwa sababu ni adui anataka kukurudisha nyuma, anataka akuvunje moyo ili kwamba ile kazi unayoifanya ukawachane nayo. Anataka kukuvunja moyo ili hata katika kazi ya Mungu usifanye tena. Atakwambia wewe umekuwa na shida, mbona hausaidiki? Mbona watu wala hawakusaidii? Mbona uko hivi na wengine wako hivi? Akuvunje moyo hata uone kazi ya Mungu haina maana. Wewe simama imara katika kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu naye Mungu atakuinua tena. Bwana asifiwe. Usisikize vishawishi vya wanadamu, usisikize mambo ya wanadamu. Adui asikuteke nyara ama adui asikuongoze akakurudisha nyuma. Simama imara na ukafanye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Bwana asifiwe. Tazama vile kazi ya Mungu imefanyika, lakini bado wanasema hata hiki wamejenga hakifai, ati hata mbweha akipanda. Mbweha anaweza panda ukuta akavunja kweli? Hawezi panda ukuta akavunja. Ni wivu tu wao, walikuwa wanaona kile wamekifanya hakifai mbele za Mungu, kile wamekifanya hakitaenda mbele, lakini kilisonga mbele kwa sababu walikuwa na umoja. Bwana asifiwe. Walijaribu kurusha maneno, wakawadharau kazi yao, wakadhihaki kazi yao, lakini bado hao walifanya kazi ya Mungu, bado waliendelea kujenga ule ukuta katika umoja. Licha ya kuwa Tobia na Sanbalati walikuwa kinyume nao, walikuwa labda walikuwa miongoni mwao, lakini hao walikuwa kinyume nao, hawakutaka kazi ya Mungu isonge mbele. Bwana asifiwe. Hata tunapokaa ndani ya kanisa tujue pia kuna wengine wanavuta kazi ya Mungu nyuma. Wanavuta kazi ya Mungu nyuma kwa nini?
Wakisema tufanye hivi, hawa hawafanyi. Tutoe hiki tufanye hivi, tuendeleze kazi ya Mungu, hawafanyi. Wanavuta kazi ya Mungu inarudi nyuma. Lakini tunaposimama katika umoja, basi tutaendeleza kazi ya Mungu, itasonga mbele. Bwana asifiwe. Watu hao walikuwa katika umoja, walikuwa katika maombi. Pamoja na maombi pia inasaidia. Ukiwa na ndani ya maombi, hata adui akiinuka jinsi gani hata kuweza. Wewe utapigana vita vyako vya kiroho, yeye atapigana vita vyake vya kimwili, lakini wewe uliye katika roho utashinda yule adui. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusimame tukamfanyie Mungu kazi. Na nne inasema sikia e Mungu watu, sikia e Mungu wetu, maana tunadharauliwa, uwarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho. Bwana asifiwe. Wale Wayahudi wakaanza kumwomba Mungu, hawakupigana na huyu Sanbalati, hawakung'ang'ana na yeye, bali walimwambia Mungu, walimuita Mungu mahali pale, wakamwambia Mungu wetu, tunadharauliwa, watu hao wanatudharau, watu hao wametuona hatuwezi, hatufai, lakini Mungu uwarudishie ghadhabu yao. Bwana asifiwe. Uwarudishie mashutumu yao, yale wanaotuombea mabaya yawakute wenyewe, yale wanaotutakia sisi watu wako yawakute wenyewe. Bwana asifiwe. Wakawa wanamuomba Mungu, Mungu azidi kusimama pamoja nao akawasaidie. Kwa hivyo wakawa hawataki hata kujua hawa wanasema, lakini yao kazi yao ni kumwomba Mungu ili kwamba ile kazi ambao wameishikilia ikasonge mbele, ile kazi ya Mungu ambao wameianzisha wakaweze kuikamilisha. Bwana asifiwe. Unapoanzisha kazi ya Mungu hakikisha utaikamilisha. Unapokuwa umeokoka hakikisha utamaliza katika wokovu. Usifike mahali uchoke urudi nyuma, useme nimechoka, wacha nirudi nyuma kwanza, nitaokoka baadaye. Hapana, wewe endelea na kumtumikia Mungu, endelea kumtumainia Mungu ndani mwako, endelea kufanya kazi ya Mungu, naye Mungu atazidi kukusimamisha. Bwana asifiwe. Wale maadui wanaokuandama, wale wanaopita kinyume na wewe, wale ambao hawataki uendelee, Mungu ataweka ghadhabu juu yao, atawarudishia wenyewe mashutumu yao. Bwana asifiwe. Atawaadhibu wenyewe wanaokutafuta, wanaokuwinda roho yako, basi Mungu mwenyewe atapambana nao. Bwana asifiwe. Wanaosimama kwa kukuvuta nyuma, wanaotaka usirudi, usiendelee mbele katika shughuli zako ama kazi yako, Mungu atawavuta hao watakaa nyuma yako. Bwana asifiwe. Utasimama na ushindi kwa sababu uko ndani ya Bwana, uko ndani ya maombi. Mungu amekufunika na damu yake. Mungu haachi watu wake wakahangaika. Mungu hataacha mtu wake ahangaike ama aumie. Atasimama pamoja nawe jinsi aliweza kusimama na hao Wayahudi wakijenga, basi atasimama pia na wewe katika mambo yako na katika shughuli yako. Bwana asifiwe. Usione kushindwa, jitie nguvu, jipe moyo, naye Mungu atazidi kusimama na wewe. Wala usiusitiri uovu wao, wala isifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Walizidi kumuita Mungu, Mungu akazidi kuona uovu wao huyu Sanbalati na Tobia, kwa sababu wamesimama kinyume na hao, wakazidi tu kumuomba Mungu, Mungu usiwaache hawa, Mungu pambana nao, shughulika nao, wamekuwa kinyume na sisi, lakini wewe Mungu ukazidi kushughulika nao, wewe Mungu mwenyewe ukazidi kuwaadhibu jinsi unavyopenda. Bwana asifiwe. Yeyote anaokuja kinyume nao usipambane na yeye, usipigane na yeye, usiseme kwa sababu huyu ananiendea kinyume, ananiendea kwa waganga sana, akienda hivi na mimi nitaenda hivi. Hapana. Wewe simama jinsi ulimpokea Mungu, simama katika Mungu, umwite Mungu katika yote unayoyapitia, naye Mungu atasimama pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Mungu atakulinda, atafanya ulinzi, ataweka ulinzi juu yako, ataweka walinzi wa kuzunguke, ataweka walinzi wa kufunike na damu yake, ili kwamba hata maadui wanapokuja watakuona. Mtu anapotaka kuja kuangamiza mambo yako hata kuona, ataona tu Mungu ndani mwako. Akifika mahali huko anashindwa, anarudi nyuma. Akifanya zile anazofanya hataweza, kwa sababu Mungu amekujengea ukuta. Mungu amekuweka mahali ambapo uko salama. Mungu ameweka ulinzi juu yako na mambo yako unayoyafanya, nao maadui hawatakuona tena. Bwana asifiwe. Simama imara, ukazidi kumuita Mungu katika lolote unalolifanya. Mwambie tu Mungu, nisaidie. Maadui wamekuwa wengi, hawataki tuendelee. Sanbalati wamekuwa wengi ndani ya maisha. Unapofanya kazi, Hawataki uendelee. Unapofanya biashara wanakuonea wivu. Unapoendelea kidogo wanataka urudi nyuma mfanane. Wewe songa mbele. Bwana asifiwe. Muite Mungu naye azidi kukua mlinzi wako, azidi kukufunika wewe na damu yako katika mambo yote unayoyafanya. Na basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaunganishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Watu wale hawakurudi nyuma, walikuwa na moyo wa kufanya kazi, walikuwa na moyo wa kujenga. Wewe ukijitoa ukienda kutafuta kibarua, utafika kwa mjengo waseme tunangoja mawe yakuje. Hautaenda wewe, utakuwa hapo unangoja mawe yaletwe ama simiti. Hautasema kwa sababu tumefika hakuna materials, wacha nirudi nyumbani. Hapana, kwa sababu una moyo wa kufanya kazi, wewe utangoja. Utakaa pale ungoje vifaa vikuje, ufanye kazi upate chako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu hao walikuwa na moyo wa kufanya kazi, hawakusitasita. Walipigwa maneno, walipigwa mawe, walirushiwa mawe, walirushiwa maneno, walivutwa nyuma, wakadharauliwa katika kazi waliokuwa wanafanya, lakini hawakurudi nyuma. Waliendelea kujenga mpaka wakafikia mahali wakajenga ukuta, na ukuta wote ukaunganishwa. Bwana asifiwe. Ule ukuta uliokuwa umebomoka pale mahali palikuwa pameanguka, vile vifusi vilikuwa vimepotea, vilikusanywa vyote, wakavijenga tena, ukasimama ukuta tena. Ikawa ni ukuta umejengwa na umesimama imara. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya mshikamano wao, hawakurudi nyuma, hawakuangalia maneno ya hao wanasema nini. Hapana, hao walizidi kuendelea mbele na kazi waliokuwa wamekusudia kuifanya. Kwa hivyo lolote unalokusudia kulifanya, mpendwa, usiangalie nyuma, usiangalie ni nani akutaki, usiangalie ni nani anakuvuta. Wewe endelea na kile unachokifanya. Bwana asifiwe. Kama ni ujenzi, endelea na ujenzi. Kama ni biashara, endelea na biashara. Kama ni chochote kile, simama ukakifanye katika moyo, na ukiwa na ule moyo, maana neno linasema wote walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Basi ukiwa na moyo wa kufanya kazi, mpendwa, hautarudi nyuma, hautatingisika, hautapigwa na maneno useme nimechoka. Hata kanisani ukipigwa na maneno hautarudi nyuma useme kama ni kanisa wacha likae. Hapana, hautarudi nyuma kwa sababu una moyo wa kumtumikia Mungu. Ukiwa na moyo wa kumtumikia Mungu utapatikana nyumbani mwa Mungu kila wakati. Bwana asifiwe. Ukiwa na moyo wa kumfanyia Mungu kazi, basi utapatikana katika ushirika, utapatikana katika mizunguko za neno la Mungu, utapatikana popote ambapo panahitajika neno la Mungu, wewe utapatikana pale, kwa sababu uko na moyo wa kumfanyia Mungu kazi, uko na moyo wa kumtumikia Mungu, basi utakuwa na ile nguvu ya kutafuta uso wa Bwana. Bwana asifiwe. Jitie nguvu, jipe moyo katika chochote unachokifanya, unachokishikilia. Kuwa na ule moyo na ukuwe na ile imani ya kusonga mbele. Ukiwa na moyo na uko na imani ya kusonga mbele, basi utasonga mbele. Usione kushindwa, useme wengine mbona wamekaa hivi, wameendelea, mimi bado. Hapana, wakati utafika na wewe utakuwa kama wale. Bwana asifiwe. Wakati wako ukifika, basi na wewe utafurahia maisha haya. Mungu amempangia kila mmoja jinsi yeye anataka, na ni wewe ukuwe na bidii ya kutafuta huyo Mungu. Ni wewe ukuwe na moyo wa kufanya ile kazi ya Mungu. Usifanye katika ulegevu, nataka Mungu akubariki. Hapana. Watu hawa wangekuwa walegevu, basi hawangeweza kujenga ule ukuta. Watu hao wangekuwa walegevu, wangerudi nyuma katika imani zao, waseme tumepigwa na maneno, tumedhihakiwa, tumedharauliwa, kwa hiyo hatutafanya kazi, wacha tuachie hapa. Lakini hawakuacha, waliendelea kwa sababu walikuwa wanataka kumfanyia Mungu kazi. Bwana asifiwe. Walikuwa wanataka kujenga ule ukuta usimame tena, ili neno la Mungu likatukuzwe mahali pale, ili watu wa Mungu waende wamtukuze Mungu mahali pale, waseme ni Mungu amefanya. Bwana asifiwe. Na chochote unachokifanya basi jua ni Mungu amekutendea, ni Mungu amefanya, maana amekupa nguvu zake na wewe utatembea ndani ya nguvu zake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Maneno ya adui yako yasikufanye urudi nyuma ama yasikuvunje moyo. Wewe songa mbele jinsi ulivyomkubali Mungu. Kama ni katika huduma yako, wewe songa mbele. Kama ni kazi yako, wewe songa mbele, ukamfanyia Mungu kazi. Unapofanya lolote, jua Mungu yuko pamoja na wewe. Kuna wale hawataki, watakwambia hii unafanya hata haipendezi, hii unafanya hata hautaweza. Bwana asifiwe. Wakati nilikuwa najenga nyumba yangu, wakasema wewe umeweka nyumba kubwa, hautamaliza kujenga. Na kweli ilikaa miaka.
Mpaka nikafanya roof, imagine umerufu nyumba umekaa mpaka imeanguka hiyo roof. Bwana asifiwe. Ilikaa mpaka wakasema huyu hataweza tena. Lakini nikasema sitavunja na sitarudi nyuma, nitaendelea. Na tuliendelea. Hata wale walienda huko Mama Winnie na Regina walishuhudia. Ilikuwa kubwa na iliisha na ikasimama jinsi nilikuwa nataka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wasikuvunje moyo katika jambo lolote unalolifanya. Wewe endelea kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Wewe endelea kutafuta kazi. Unapotafuta kazi usichoke. Mtu asikwambie wewe umechoka, umetafuta kazi miaka nyingi, kaa tu chini ukae. Hapana, endelea kutafuta kazi. Kama ni maendeleo, endelea kufanya maendeleo. Kama ni huduma wa Mungu, endelea kufanya huduma wa Mungu. Usimruhusu adui asimame akuvunje moyo. Bwana asifiwe. Usiruhusu adui asimame akuvute nyuma, akurudishe nyuma. Hapana. Ulimwenguni humu kila mtu hata atakii mwingine. Wengine wanaweza ona tumekaa pamoja, lakini mwingine hapendi mwingine akisonga mbele. Unaweza fikiria huyu ni mshirika mwenzangu, lakini ndani mwake pia hapendi wewe usonge mbele. Na yule atakayefanya usonge mbele ni Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Jinsi aliweza kuwasaidia hawa wakaujenga ule ukuta ukasimama tena, huyo huyo Mungu ndiye anaweza kukusaidia wewe ndani ya maisha yako na huduma wako ukasonga mbele tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu azidi kukaa ndani mwetu, na chochote unachokifanya mtukuze tu Mungu. Furahia Mungu, muite Mungu kila wakati, naye hatakuacha, atazidi kusimama pamoja na wewe. Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuitengeneza ukuta za Yerusalemu inaendelea na kuwa mahali palipobomoka panaanza kuziba, basi walighadhabika mno. Bwana asifiwe.
Amen.
Hao nia yao ilikuwa ni ile kazi isiendelee, lakini iliendelea ikakamilika. Neno linatuambia kuwa walipoona sasa kumekuwa sawa, kumetengenezwa, mahali pa Mungu pamekuwa sawa, kuta umesimama vizuri, unapendeza, walighadhabika tena ndani ya moyo wao, walighadhabika mno, hawakupendezwa, walikasirika, walitaka ile kazi iishe kabisa, pale mahali pakae hivyo kabisa, pasiwe tena ni mahali ambapo pa kumtukuza Mungu. Lakini waliposikia kuwa mahali pale pametengenezwa, kuta wa Yerusalemu umejengwa, umesimama vizuri, walighadhabika mno, hawakupenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawatakupenda hata ukifanya vizuri. Bwana asifiwe. Hawatakupenda hata ukiwa mzuri, hawatakupenda hata ukiendelea, hawatakupenda hata ukipata kazi nzuri. Hata ndugu yako mwenyewe anaweza kukukataa, anaweza kukasirika. Kwa nini? Kwa sababu umemshinda. Ilikuwa mkae level moja, lakini ile level Mungu amekuweka, utakuta hata yule mnayekula na yeye anaghadhabika, apendezwi. Bwana asifiwe. Yule mnayetembea pamoja naye ataghadhabika, hatafurahia jinsi wewe unatembea vizuri, jinsi unakula vizuri, jinsi unalala vizuri, atakasirika ndani ya moyo wake. Lakini neno linasema wewe endelea kumuita Mungu, na yule anayekutakia mabaya wewe mtakie tu mazuri. Bwana asifiwe. Wakasema ombea adui yako akae siku nyingi, si ndio? Muombee. Mwingine alisema hana nafasi ya kuombea adui, ataomba tu adui akufe. Mimi nitaombea adui aishi siku nyingi. Nikibarikiwa leo anashuhudia, nikibarikiwa kesho ashuhudie. Bwana asifiwe, ili ajue kuna Mungu, na siku moja pia naye akamtambue huyo Mungu, naye Mungu naye pia ambariki na yeye. Bwana asifiwe. Tuwaombee wale wanaotuvunja moyo, tuwaombee wale maadui zetu, tuwaombee wale ambao hawatutakii, ili wapate maisha marefu. Tunapobarikiwa na kuinuliwa, hao waone, na wanapoona pia hao watasonga karibu na Mungu, wajue ni Mungu amefanya. Bwana asifiwe. Wakikuuliza ni nani amefanya, sema ni Mungu amefanya. Bwana asifiwe. Licha ya kuwa wengine watasema huyu aliingia Illuminati, hata mimi mwenyewe wanasema niliingia Illuminati. Mbona nyumba ilikuwa imeanguka ikasimama tena, hiyo ni Illuminati. Na mimi nasema ni sawa, waseme, lakini mimi najua Mungu ambaye aliniinua ni yule yule Mungu ambaye anaweza kuinua yule anayeongea. Bwana asifiwe. Maneno ya adui yasikuvunje moyo. Wewe furahia, hata waseme mangapi, wewe furahia. Wewe furahia ndani ya Mungu, ujue ni nini unachokifanya. Furahia zile baraka ambazo Mungu amekupatia. Furahia chochote ambacho Mungu amekupatia.
Zidi kumtukuza Mungu nacho. Na unapobarikiwa, shuhudia mwenzako pia ajue kuna Mungu. Ajue kuna Mungu ambaye anatoa mtu mahali. Ajue kuna Mungu ambaye anafufua tena mtu, anasimamisha mtu tena, anakuwa imara. Bwana asifiwe. Jinsi ule ukuta ulisimama ukawa imara, pia wewe Mungu anaweza kukusimamisha ukakuwa imara. Licha ya kuwa ataona huyu hata ameshindwa, alikuwa ameshindwa na maisha huyu, angeendelea. Lakini yule Mungu unayemuomba kila mara kama umesimama imara, yeye atakusimamisha tena imara na watasema kweli ni Mungu amefanya. Bwana asifiwe. Tuzidi kumtukuza Mungu na kumuita Mungu, na tusichoke katika lolote tunalolifanya katika nyumba ya Mungu. Tusichoke kwa sababu iko thawabu Mungu atatulipa. Kuna kile kitu Mungu ametuwekea, siku moja atatulipa. Unapojitaabisha, unapojishughulisha, unapojinyima ukiingia katika nyumba ya Bwana, umejinyima time ya kupumzika, umejinyima time ya kwenda kutembea, time umeleta mahali hapo, umemalizia mahali hapa, basi huyo Mungu atasimama pamoja na wewe, atakuinua tena. Bwana asifiwe. Licha ulikuwa umerudi nyuma katika huduma, labda umerudi nyuma katika mambo yako, labda umeisha kama ule ukuta, lakini unapomtumainia Mungu, yeye atakusimamisha tena imara. Bwana asifiwe. Yeye atakuweka imara, utakaa miguuni pake, atakunawirisha, atakusafisha, atakutengeneza, utasimama ukimtukuza Mungu kila wakati. Bwana asifiwe. Usione kushindwa ndani ya maisha mpendwa, bado nafasi iko, bado siku iko. Usikate tamaa, useme mimi mbona niko hivi. Hapana, usikate tamaa, bado Mungu anakujua, bado Mungu anakupenda, bado Mungu anatembea pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Hawa Wayahudi hawakukata tamaa, jinsi walipigwa maneno, waliambiwa maneno, wakaona hawataweza. Walikuwa na ule moyo wa kufanya ile kazi. Usikate tamaa ndani mwako, kuwa na ule moyo wa kumtumikia Mungu, kuwa na ule moyo wa kutafuta uso wa Bwana. Bwana asifiwe. Kuwa na ule moyo wa kutaka kujua neno la Mungu linasema nini katika kila mahali unapokaa, unapotembea, tafakari neno la Mungu linasema nini, limenionya nini, limenifundisha nini. Ukishajua neno la Mungu linasema nini, basi wewe utakaa katika neno la Mungu. Bwana asifiwe. Hata mashutumu yaje, hata majaribu yaje, hata manunguniko yaje, lakini wewe uko pamoja na Mungu, na Mungu atazidi kukuinua na kusimama pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Tukisoma mstari wa 8 unasema, wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Bwana asifiwe. Bado walizidi kuwafuatilia, ukuta umesimama tena. Nao wakashauriana wakasema, sasa hawa kwa sababu wamefaulu, twende tukapigane nao. Wakafanya shauri ili kwamba waende wakawapige vita hawa watu, waende wakapigane na hawa Wayahudi, kwa sababu hawakutaka tena kazi ya Mungu ikasimame mahali pale. Wakashauriana waende wakapigane nao. Lakini hawa nao wakazidi kumwomba Mungu. Walimwomba Mungu, wanasema basi tulimwomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu ya hiyo, ili kuwapinga. Bwana asifiwe. Walizidi kumwomba Mungu, wakasema licha tumemaliza kujenga, ukuta umesimama, lakini Sanbalati bado anatutafuta. Sanbalati bado anataka kutuangamiza. Sanbalati bado anataka kuturudisha nyuma, anataka kutupiga tupigane na yeye, anataka kutuua. Mungu simama pamoja na sisi. Walizidi kumuita Mungu, hawakwenda kupigana na yeye. Walimwambia Mungu, shuka mwenyewe sasa ujitukuze, kwa sababu watu hao wamezidi, wametuzidi. Walikuwa hataki tujenge, tumejenga, lakini sasa wameinuka tena, wamefanya shauri kuja kupigana na sisi ili kutuangamiza. Lakini wakazidi kumwomba Mungu, akamwambia Mungu, wewe mwenyewe ukazidi kuwa pamoja nasi, ukatuwekea walinzi, uweke ulinzi wako juu yetu, ukatulinde Bwana, kwa sababu sisi peke yetu hatuwezi. Bwana asifiwe. Mambo haya sisi peke yetu hatuwezi. Tunakuita ukasimame pamoja na sisi, tunakuita ukawe pamoja na sisi. Bwana asifiwe. Naye inasema kuwa kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko, bali sisi tulimuomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku. Waliamua kuweka walinzi. Bwana asifiwe. Ule ukuta ukalindwe na walinzi, ule ukuta ukazingirwe na wale walinzi, ili kwamba wasije wakaubomoa tena, wasije wakauangusha tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe unaweza kuweka walinzi, na walinzi ni nani? Walinzi ni huyu Mungu Yesu Kristo Akuzingire na damu yake, akufunike na damu yake, ili kwamba maadui hawa wanapotaka kuja kukuangamiza ama kukuua, yeye akawe amekulinda. Bwana asifiwe. Kwa sababu ndio utakuwa umefanya kile ulichokuwa unataka, ulikuwa umeshindwa, umeamka tena, lakini kumbe bado wanakufuatilia, wanataka uangamie kabisa, uishe kabisa, hata upotee kabisa, ukufe kabisa. Lakini wewe weka walinzi, mwite Mungu akawe mlinzi wako, mwite Mungu akaweze kukufunika wewe na damu yake. Bwana asifiwe. Popote unapotembea, mwambie tu Mungu akakulinde, maana maadui ni wengi, hawatupendi, hawatutakii, lakini ule ulinzi wa Yesu Kristo ndani mwetu, basi utatufunika, utatuficha. Wakitutafuta hawatatuona. Bwana atakuwa ametulinda. Bwana asifiwe. Bwana atakuwa ametulinda na sisi tutakaa ndani mwake kila wakati. Wale wale watakuwa wanapigana na shetani huko mwenyewe, shetani anapigana na wale maadui, wakienda hivi wenyewe wanagongana. Lakini wewe kwa sababu umefunikwa na damu ya Yesu Kristo, basi ni mlinzi wako. Hakuna ulinzi mwingine. Usiseme nitaenda kuchukua irisi kwa mganga, nitaenda kuchukua irisi wapi? Hapana, irisi ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Mganga wetu awe ni Mungu, mlinzi wetu awe ni Mungu. Licha ya kuwa utaweka maaskari wa kulinde, lakini bila huyu Mungu hakuna kitu atakuwa wanafanya. Bwana asifiwe. Hata uweke walinzi walinde mji, pasipo Mungu kulinda ule mji, basi ni kazi bure. Ni Mungu awe mahali pale, akufunike na damu yake, alinde ule mji, alinde mwili wako, akulinde wewe mwenyewe, alinde watoto wako, alinde kazi yako, ili adui asije akanyemelea na akawaangusha. Bwana asifiwe. Ili adui asije kuwateka nyara watoto wetu, pia walindwe na damu ya Yesu Kristo, maana maadui wako kwa ajili ya kutafuta watoto wadogo, kwa ajili ya kutafuta watoto wetu, lakini tuwajengea ule ukuta wa Yesu Kristo, ulinzi wa Yesu Kristo ukalizidi kuwazingira na kuwafunika na damu yake. Bwana asifiwe. Kila wakati tunapoomba tunamwambia Mungu, weka ulinzi wako juu yetu, tufunike na damu yako, ili kwamba tukakae ndani mwako kila mara, ukatulinde, ukatuepushe na mabaya, ukatuepushe na maovu. Mambo ya ulimwengu yamekuwa mengi, lakini Bwana tuepushe tu nayo. Popote tunapotembea, mtu anatembea anaenda, hata hajafika mahali anaenda, amegongwa na gari amekufa, ameanguka na pikipiki amekufa. Lakini tukimwita Mungu aweke ulinzi ndani mwetu, basi tutatembea ndani mwake. Bwana asifiwe. Tutafaulu ndani mwake na tutafika ndani mwake salama ndani ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Tumwite Mungu azidi kusimama pamoja nasi, atutende mema licha ya maadui, lakini Yesu Kristo awe kimbilio letu, awe kinga letu, awe kiongozi ndani ya maisha yetu, ili tumuone akituinua. Tusome Nehemia 2:19.
Lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu walitucheka wakatudharau wakisema, "Ni nini neno hili mlilolifanya? Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme?"
20.
Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu walitucheka wakatudharau, wakasema, ni nini neno hili mnalolifanya? Je, mtaasi ninyi juu ya Yerusalemu? Watu hao bado walikuwa kinyume na hao Wayahudi, wakawacheka sana, wakawachekelea, wakawaambia, ni nini hizi mnazozifanya? Ni nini hiki mnachokifanya? Bwana asifiwe. Wakaona kuwa hakuna kitu wanachofanya hawa, hakuna kitu wataweza, hawataendelea wala hawatatoboa. Lakini na wakasema, ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha, kwa hiyo na sisi watumishi wake. Bwana asifiwe. Mungu wa mbinguni atakufanikisha wewe katika kila kitu unachokifanya. Wewe shikilia hapo na umtumainie Mungu, naye Mungu wa mbinguni atakufanikisha. Adui atakuuliza, na wewe hii kazi utaweza? Mwambie Mungu atanifanikisha.
Na wewe hii kitu unakifanya utatoboa, mwambie Mungu atanifanikisha, kwa sababu Mungu yuko upande wetu, na Mungu akiwa upande wetu, wapendwa, hatutashindwa. Tutazidi kusimama imara ndani mwake, jinsi nimesema, atazidi kutusimamisha. Kwa hivyo hatutashindwa na lolote, kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Tukae upande wa Mungu, naye akae upande wetu, naye azidi kutufanikisha. Hao walijibu tu wakasema Mungu atatufanikisha. Usijibu mambo mengi mpaka utafute mpigane, hapana. Sema tu Mungu atanifanikisha. Je, utatoboa? Mungu atanifanikisha. Bwana asifiwe. Safari unayoenda utafika? Mungu atanifanikisha katika lolote. Bwana asifiwe. Mtumainie Mungu katika lolote, naye atakufanikisha. Ile imani ulio nayo ama ile imani uliokuwa nayo tangu ukimpokea Yesu Kristo, kaa na hiyo imani, isipungue. Kuwa na hiyo imani ukijua Mungu yuko naye atakufanikisha, atatembea pamoja na wewe, naye yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga. Bwana asifiwe. Lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu. Wale Sanbalati na Tobia hawana chochote katika Yerusalemu. Bwana asifiwe. Hawakuwekelea chochote pale. Hao walikuwa wanawekelea maneno, walikuwa wanavuta hao warudi nyuma. Kwa hivyo hawana sehemu mahali pale, lakini wale wana sehemu. Bwana asifiwe. Ndio kama wewe pia una sehemu katika nyumba ya Bwana. Bwana amekuwekea sehemu mahali hapa, uko na sehemu yako. Usione unachoka, hapana. Wale wako kule nje watakusema unachoka ukienda katika nyumba ya Bwana unajisumbua. Wale hawana sehemu, lakini wewe uliye mahali hapa una sehemu yako mahali hapa Mungu amekuwekea, na ipo siku itakapofika, mpendwa, utafurahia. Bwana asifiwe. Utakuwa unashuhudia wengine, unasema sikujua nitafika hivi, sikujua nitakuwa hivi. Unawapatia ushuhuda kwamba Mungu ametenda, Mungu amefanya, Mungu amenifanikisha. Sehemu yetu iko mahali hapa, na tusichoke kumtafuta huyu Mungu. Hata katika kutoa, tusichoke kumtolea Mungu. Unapozidi kumtolea Mungu, ndio sehemu yako inazidi kugrow, ndio sehemu yako inazidi kukua kubwa. Bwana asifiwe. Ndio Mungu anazidi kukuwekea sehemu kubwa mahali hapa. Kwa hivyo tusichoke, useme kila mara namtolea Mungu sadaka, namtolea Mungu fungu la kumi na sibarikiwi, namtolea Mungu lakini sioni nikiinuliwa. Hata mwingine atakwambia kila mara mnapeleka sadaka kanisani, mnapelekea pasta sadaka kanisani na mbarikiwi. Wewe mwambie nina sehemu mahali pale. Bwana asifiwe. Ipo siku itafika Mungu atanifanikisha. Haijafika, Mungu hawezi kubariki sisi sote kwa pamoja, hapana. Kila mtu na siku yake. Ataanza na huyu akiendelea, akisonga akisonga mpaka siku yako itafika ya kubarikiwa. Na itakapofika ya kubarikiwa, basi utafurahia, utajua kweli kulikuwa na sehemu mahali pale. Usichoke kwa kutenda mema, tenda katika moyo. Usifanye kwa kubombelezwa, hapana. Usifanye kwa kusukumwa sukumwa, hapana. Kazi ya Bwana tuifanye katika moyo, tuifanye katika upendo, tuifanye katika umoja. Tunapokaa katika umoja, pia tukishirikiana katika kazi ya Mungu, ndiposa itasonga mbele mara moja. Bwana asifiwe. Kazi ya Mungu tushikane pamoja, tusonge mbele kwa pamoja, tuifanye kwa pamoja ili kwamba tukaweze kuifanikisha. Mkiachia mtu mmoja hataweza. Inataka ushirikiano. Kazi ya Mungu inataka ushirikiano. Kazi ya kanisa inataka ushirikiano. Ndio maana tukaitwa washirika. Washirika tunafaa kushirikiana katika jambo lolote la mahali hapa. Tushirikiane, tukasimame na kazi ya Mungu ili ikaweze kusonga mbele. Licha kuwa watasema tuko kanisa ya mabati, tuko kanisa ndogo, lakini tunajua ni nini tunachokifanya. Bwana asifiwe. Watatusema, lakini Bwana yeye atatufanikisha. Itafika siku Bwana atatufanikisha. Bwana asifiwe. Tusichoke kwa kutenda mema, tujue Mungu yuko. Na tunapojua Mungu yuko, tujue tuna sehemu yetu katika nyumba ya Bwana, tujue tuna sehemu yetu mahali hapa. Ipo siku Bwana atashuka na kututenda mema, hasa tuacha. Haitakuwa tunakuja mahali hapa kila siku tu kumuomba Mungu alafu tunaenda hivyo. Unakuja unaomba Mungu, unaenda hivyo, maisha yako inabaki hivyo. Hapana, maisha yako haitabaki hivyo. Bwana ataibadilisha. Ipo siku Bwana atabadilisha. Kuna watu wengi wamebadilishwa maisha. Kwa nini? Kwa sababu wamekubali kukaa miguuni mwa Bwana, kwa sababu wamekubali kukaa katika ushirikiano, wakimtumikia Mungu, wakifanya kazi ya Mungu, naye Bwana amewainua katika hiyo sehemu. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe tena. Tushirikiane ili Mungu akazidi kutupatia nguvu. Tukikaa pamoja, Bwana atatupatia nguvu. Jinsi aliwapatia nguvu wakajenga ule ukuta wakamaliza tena ukapendeza, na sisi Bwana atatupatia nguvu pia ya kusimama na kazi yake. Bwana asifiwe. Mungu atatupea nguvu tena ya kusimama imara na kumtumikia mahali ambapo tumeshindwa. Tumwite Mungu, atatusimamisha imara. Katika nyumba zetu mahali ambapo tumeshindwa, tumwite Mungu, atatusaidia. Leo ukikunywa chai rangi, shukuru tu Mungu, mwambie nimekula kitu. Kesho pia Mungu atakupatia. Kila kitu Mungu anapokupatia, mshukuru tu, mwambie leo nimepata hii, kesho pia nitapata. Unakuwa na imani ya kupata kesho. Bwana asifiwe. Usilaumu, useme mbona nimepata kidogo, mbona ni hii tu nimepata. Hapana, ila umepata leo, unapomshukuru Mungu, kesho naye Mungu atakuzidishia. Katika kila jambo ni kumshukuru Mungu na kuomba. Unaomba ukimshukuru Mungu, naye Mungu atazidi kukupatia zaidi. Atakutia nguvu, atakusimamisha imara, atakuweka imara, atakupa nguvu, atakupa kibali cha kukua mahali ulipo. Bwana asifiwe. Wale walipewa tena kibali cha kukaa Yerusalemu, mahali ambapo pametengenezwa vizuri, na sisi Bwana atatupatia kibali cha kukaa mahali tunapohitaji. Unaweza taka kukaa sehemu nzuri, Bwana atakupatia kibali siku moja. Bwana asifiwe. Labda unasema siku moja nataka kukaa katika estate fulani. Ipo siku Bwana atakupatia kibali. Usikate tamaa, usione hauna shilingi, usione wale wanakaa huko walizaliwa tu na wanakaa pale. Hapana, hivyo hivyo unataka kukua, ipo siku Bwana atakufanikisha. Bora ukuwe na bidii na kazi ya Mungu, usivunjike moyo ama usifanye katika kubombelezwa, ufanye kazi ya Mungu kwa moyo, naye Mungu atakutia nguvu. Bwana anataka watu ambao wana nguvu,